Watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Sifa kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kote. Sifa, sifa, haleluya. Sifa, sifa, haleluya. Sifa kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kote. Sifa, haleluya. Sifa, tunakuheshimu ee Bwana. Sifa, sifa, haleluya. Sifa, sifa, haleluya. Sifa kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kote. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Unayeondoa dhambi za dunia, utuhurumie Bwana. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kote. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Unayeondoa dhambi za dunia, upokee ombi letu.
Mungu Mwenyezi, tunakuomba ujalie familia yako hii neema ya kuendelea vema katika njia ya wokovu. Tusikilize miayo ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji, tupate kufikia salama yule aliyemwagua, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Nitakutoa uwe nuru ya mataifa. Ni somo katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 49 aya ya kwanza hadi aya ya 6.
Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Neno la Bwana.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Yohane. Ni somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 22 hadi aya ya 26.
Paulo alisema, Mungu alimuinua Daudi awe mfalme, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anaye upendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Yohane alipokuwa amekwisha kuwahubiri watu wote wa Israeli habari za ubatizo wa toba kabla ya kuja kwake. Naye Yohane alipokuwa akimaliza mwendo wake alinena, mwanidhani mimi kuwa nani? Mimi siye. Lakini angalieni, anakuja mmoja nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kumlegezea viatu vya miguu yake. Ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanamcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa.
Neno la Bwana. Somo la Injili. Jina lake ni Yohane. Ni Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 57 hadi aya ya 66, tena aya ya 80. Tusimame sote kwa mashangilio.
Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, utatangulia mbele za uso wa Bwana umtengenezee njia zake. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili kama Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanaume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamshauria babaye wajue atakavyo kumuita. Akataka kibao akaandika kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima ya Wayahudi. Wote waliosikia wakawaweka moyoni mwao, wakasema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana umekuwa juu yake. Na hili ndilo neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Tuweze kumtumia. Tukiangalia kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji hakutofutiani sana na kule kuzaliwa kwa watu wa mashuhuri katika Biblia, lakini ya kipekee na kuangalia karibu ni hawa ambao ilikuwa inaonekana kwamba haliwezekani, linawezekana. Sarai alikuja kumzaa mwanaye akiwa katika umri wake akiwa mzee, na alipoambiwa kwamba atazaa mwana, yeye alicheka kuona kwamba hili haliwezekani, itakuwaje kwamba mimi katika uzee wangu nitaweza kupata mtoto? Vivyo hivyo Yohane Mbatizaji kuzaliwa kwake kuwa tofauti sana, kwa sababu baba yake Zakaria alikuwa ni mmoja kati ya makuhani na alikuwa kwenye zamu. Na hapo ndipo alikuwa anaenda pale hekaluni kuomba kila wakati, na alikuwa na ombi moja tu kwa Mungu, naomba unijalie mtoto. Mimi katika umri huu nimekuwa na kutumikia hekaluni, lakini sijapata uzao. Naye Mungu akamwambia kwamba utapata unachoomba. Lakini Yohane, babake Yohane Zakaria aliona kwamba ile haliwezekani. Akaenda kumpasha mkewe, na alipompasha Elizabeti, Elizabeti kwanza alicheka na akashangaa, ni nini hicho unaniambia? Lakini alikuja kugundua linawezekana pale ambapo tutamwona huyu mtumishi wa Bwana Maria, baada ya kutokewa na malaika Gabrieli, akaenda kwa huyu binamu yake Elizabeti kumpasha habari. Na hapo ndipo Elizabeti aligundua kwamba kumbe kile nilicho nacho sio mtoto wa kawaida, bali ni mtoto ambaye ni wa kipekee. Sababu kwanza ametungwa katika njia ya kimuujiza. Mimi katika uzee huu watu wananicheka, angalia kiki inaitwa kibibi. Kibibi ni mjamzito. Basi Yohane babake Zakaria alipopewa habari kwamba mke wako atapata mimba, yeye pia hakumwamini Mungu na aliweza kusita kwa kuona kwamba umri umesogea, na akapewa ishara, na ishara ilikuwa ni moja tu, alikuja kuwa bubu, hakuweza kusema. Hii ilikuwa ni uthibitisho kwa watu kwamba Mungu anapopangilia kitu katika maisha yako, unapokuwa mtu mwenye mashaka, anakupa ishara ambapo itakuja kufika wakati wake, ishara hiyo itakuja kutambulika maana yake ilikuwa ni nini, kile ambacho umekuwa unapitia. Zakaria baada ya Yohane Mbatizaji kuzaliwa, wakawa wanabishana kuhusu jina la mtoto, na ni mpaka pale ambapo aliweza kuandika jina Yohane. Yohane ambaye maana yake ni kumwandalia Kristo njia. Yohane alikuwa kazi yake ilikuwa ni moja tu, kumwandalia Mwokozi njia. Aliwasema kwamba ni nabii wa mwisho, kwa sababu Yohane baada ya kuzaliwa ikarejea, babake akaanza kumsifu Mungu kwa mambo ambayo amemtendea, kwamba sasa angalau anaona kwamba ana uzao, angalau anaona kwamba sasa aitwa baba. Naye mamake Elizabeth anaona sasa mimi sio kuonekana kama mimi nimekuja tu duniani nimeondoka hivi hivi, bali nina mzao Yohane Mbatizaji. Lakini kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji kulikuwa na sababu maalum. Alizaliwa ili aje kumtengenezea Kristo njia. Na Yohane alijua fika tangu mwanzo kwamba mimi nimekuja kuandaa njia. Nimekuja kuonyesha watu kwamba mtubu, mtubu na mbatizwe, kwa sababu anayekuja ni mkuu. Yohane alitoka na kwenda kuishi jangwani, ambapo alikuwa anahubiri ubatizo wa toba.
Anaambia watu badilikeni, sababu Bwana ameghadhabishwa nanyi. Nataka muweze kubadilika ili tuweze kumlaki Bwana. Wengine walimwamini, wengine hawakumwamini. Ni kama alikuwa amefungua kadini fulani katika Uyahudi ambako kalikuwa anazungumzia kuhusu ubatizo wa toba. Kwa Wayahudi kumbe na kitu kama ubatizo wa toba. Lakini Yohane alianza kuzungumzia kuhusu ubatizo wa toba na akawa anakuwa anakashfu yale mambo yanaendelea katika jamii ambayo ni maovu. Kwa hivyo Yohane alikuwa ni nabii, anasema kwamba alikuwa ni nabii wa mwisho wa Agano la Kale, kwa sababu yeye hata kufa kwake alikufa kwa sababu ya kukemea Herode. Basi sisi kama jumuiya ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji, huyu somo wa jumuiya yetu, tunaweza shota nini kutoka katika maisha ya huyu na maisha ya wazazi wake Yohane Mbatizaji? Je, ni mara ngapi tunasita Bwana anapotaka kutufanyia vitu, tunakuwa na wasiwasi kwamba haliwezekani? Nakumbuka hii kanisa hii ilipoanza kujengwa, Elfasi alikuwa anajenga hapa, nakumbuka. Wakaniagiza sementi nilete hapa. Na niliingiza hii sementi pale getini na nilikuwa naogopa watanikataza kuingiza sementi. Lakini jumuiya hii ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji imepambana na wamemaliza na wameweka na vigae kwenye hili kanisa. Imechukua muda, lakini kumbe walikuwa wanatafuta jinsi ya kupamba kanisa lao. Hili kanisa sijaona kanisa lingine limewekwa marumaru chini. Sidhani kama nimeona lingine huko. Wametuzidi hata kule kwetu Kigamboni. Wameweka marumaru chini kwa sababu wanataka kanisa lao liweze kung'aa kuliko makanisa yale mengine. Na wameweka, nilikuwa najaribu kusoma hapa, sikuwa naona imeandikwa nini. Nilipokuwa nakuja kwenye maandamano wamechapisha bango, nikadhani walisahau bango la mwaka wa jubilei huku, wakachukua kuweka hapa. Tunatangaza nini sisi jumuiya ya Yohane Mbatizaji? Je, Yohane Mbatizaji atusaidiaje sisi katika maisha yetu kama jumuiya? Tunakuwa waandalizi, tunawaandaa watu kwa ujio wake Kristo. Tunaandaa watu kuweza kutambua uwepo wake katika maisha yetu. Tunawaandaa watu waweze kutambua kwamba Kristo yu hai. Watoto wetu tunawaelekeza kumtambua Kristo. Yote haya ndio maswali ambayo tunastahili kujiuliza tunapofurahia ama tunaposema kwamba leo tunazindua kanisa letu, kwamba lisiwe ni jengo bali hata nyoyo zetu ziweze kuhuishwa, ziweze kuwa safi, ziweze kuwa zinapokea neno lake Mungu, na baada ya kupokea neno lake Mungu ziweze kuwa ziko tayari kwa maisha yetu kuweza kutangaza uwepo wake huyu Kristo. Na itawezekana tu pale ambapo sisi tutamtambua kwanza. Tutamtambua kwanza katika maisha yetu. Yohane Mbatizaji na wazazi wake Zakaria na Elizabeti wote walikuwa ni watu wa namna ya kipekee. Babake Zakaria alikuwa anatuwakilisha wengi wetu pale ambapo Mungu anatuambia nitakubariki, tunasema haiwezekani, itawezekanaje? Naye Elizabeti alikuwa ni yule ambaye haamini kwamba limetokea mpaka pale anapotokewa na Mariamu na kitoto kichanga karukaruka tumboni mwake, ndipo akajua kumbe nilichokibeba ni kitakatifu. Je, sisi tunakuwa kama hawa kwamba wengine tunashuku Mungu anataka kutubariki, Mungu anabisha hodi katika nyoyo zetu aweze kuingia na kukaa mle ndani, lakini tunashuku, tunaogopa. Zakaria aliogopa, Zakaria alisita na akapewa ishara. Hii ishara katika lugha ya teolojia wanasema ni desert experience. Zakaria aliweza kukaa tangu Yohane Mbatizaji alipotungwa mimba mpaka pale ambapo alitahiriwa na kumpa jina Yohane, midomo yake ikafunguka. Hapa alikuwa anasikiliza tu, hakuwa anasema. Wakati mwingine tunaingia katika giza hili la kiroho, kwamba ninaingia katika giza ili katika giza hili nisikie sauti tu, Mungu aweze kunena nami, sio mimi niambie Mungu, bali ni Mungu aseme nami. Sisi watu wa jumuiya hii, Mungu aseme nasi, sio sisi tuongee naye, tumsikilize. Na tunapomsikiliza, tutakapokuwa tumepata ushupavu na tumepata uhakiki kwamba Bwana ananituma, hapo ndipo tutatoka kama mitume kwenda kuhubiri kuhusu huyu ambaye ni mfufuka, kuhusu huyu ambaye ni Mwokozi wetu, kwa sababu yeye anatuandaa. Mungu hatumi mtu hivi hivi, anakuandaa, lazima anakuandaa ili uweze kutekeleza wajibu fulani. Na katika maandalizi haya mengine yanakuwa ni machungu na mengine yanakuwa na maumivu sana.
Kwa sababu lazima usagwe, lazima umimi wangu ubadilishwe, niweze kuwa kiumbe kipya ili nitumike kama vile Mungu anataka kunitumia. Na katika hali hii ndio unakuta wengine tunakatia tamaa njiani, lakini Bwana bado anatubeba kwa sababu anataka utumiwe kama chombo. Anataka kutumia kama chombo. Kwa maana jumuiya hii ya D1. D1. Jumuiya hii ya D1 tunataka tutumike kama nini? Kama chombo. Chombo cha kueneza imani, chombo cha kueneza upendo, chombo cha kueneza umoja. Jumuiya hii inaposhikana kwa pamoja itakuwa ni jumuiya yenye mabadiliko. Jumuiya hii inaposhikana pamoja kwa upendo itakuwa ni kielelezo kwa jamii. Sababu ni jumuiya kirefu sana. Kinaishia wapi? Barabarani pale. Alafu kwenda hivi kinaenda mpaka wapi? Kwa makaburi?
Hapana.
Chini kuna ile barabara pale chini. Kutoka pale barabara kanisani.
Ndio.
Jumuiya kubwa sana. Na kama tunaweza kuwatoa watu pale katika jumuiya hii tuweze kubadilika na kuongoza katika mambo mengine. Tuongoze watu katika masakramenti. Tunapokuwa watu wa kuongoza wengine katika masakramenti, nilikuwa nasema mwaka jana jumuiya kule sekta, jumuiya zoni ya 14 waliweza kuleta watu wengi sana kwa masakramenti. Jumuiya hii yetu ya D1 iweze kuinuka. Sakramenti, vijana wetu waweze kuinuka katika sakramenti za ndoa. Watoto wetu wabatizwe. Sasa tumetokea ubatizo huu ambao ni ubatizo tunapatia watoto. Tuongoze jumuiya hii, inajua na watoto wengi, watoto wetu wapate ubatizo. Watu warudi katika maisha ya sakramenti. Na hapa tunapojumuika pamoja kama kanisa ama kama jumuiya, kwamba tunajumuika katika kuumega mkate na wote tunashiriki kwa pamoja, ni furaha kubwa mbele za malaika na Mungu. Kwa sababu gani? Mungu, shetani hawezi ingia pale katikati, sababu hawa watu wameunganishwa na kitu kimoja, na sakramenti ya Ekaristi inatuunganisha. Kwamba tunapokutana asubuhi na kusali kwa pamoja, tunapeana baraka sisi wenyewe, kwa sababu sote tutakuwa tumejitakasa, sote tutakuwa tumepewa neema hiyo ya kuanza shughuli zetu za kila siku. Kwa tumuige Mtakatifu Yohane Mbatizaji kwamba yeye hakukata tamaa, alikemea yale ambayo yalikuwa maovu na yaliyokuwa mazuri aliyasifu, kwamba tuwe watu wa kupenda mwanga na kupenda haki. Na kufanya hivyo tutakuwa tunaishi maisha kulingana na somo wetu, na Mungu atazidi kutubariki na kutuinua. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, Yohane Mbatizaji alimtayarishia Yesu njia, yaani aliwatayarisha watu kumpokea Masia. Tuombe.
Ee Baba wa mbinguni, waite vijana wawe tayari kuacha yote na kumtumikia Kristo. Bwana, tunakuomba.
Sikia maombi yangu, ee Bwana, usikilize kusihi kwangu. Katika uaminifu wangu unijibu, unitendee kwa huruma.
Ee Baba wa mbinguni, utupelekee watangulizi wanaowavuta watu kwa mahubiri na mifano yao. Bwana, tunakuomba.
Sikia maombi yangu,
Saidie sisi waumini wote kuwa mwanga kwa wote wasiomjua Kristo. Bwana, tunakuomba.
Kusihi kwangu katika uaminifu wangu ulijibu, unitendee kwa huruma.
E Baba wa mbinguni,
Usikilize kusihi kwangu katika uaminifu wangu ulijibu, unitendee kwa huruma.
E Baba wa mbinguni, utujalie kumwona Kristo uso kwa uso siku ya kuitwa naye. Bwana, tunakuomba.
Sikia maombi yangu, ee Bwana, usikilize kusihi kwangu katika uaminifu wangu ulijibu, unitendee kwa huruma. Katika uaminifu wangu ulijibu, unitendee kwa huruma.
Ee Mungu Mwenyezi, tujulishe katika kushika kwa moyo wote njia unayotuonyesha aliyotuonyesha Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristu. Tunaenda kusoma risala jinsi ilivyoandaliwa. Jimbo Katoliki la Kigoma, Parokia ya Mtakatifu Luka Makere, kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, PO Box 211 Kasulu, Kigoma, Jumuiya ya Muungano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yahusu risala ya jumuiya kwa ajili ya mabarikio ya jengo la sala la Mtakatifu Yohane Mbatizaji D1 sekta ya kwanza. Mheshimiwa Baba Padri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Kigango, Mheshimiwa Katekista Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa sekta yetu ya kwanza, waheshimiwa wasimamizi wa jumuiya ndogo ndogo, waheshimiwa viongozi waalikwa, waheshimiwa watu wenye mapenzi mema, waheshimiwa waalikwa mbalimbali, Mheshimiwa Baba Padre, sisi wanajumuiya ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji D1 tunamshukuru Mwenyezi Mungu jumuiya yetu ambayo ilikuwa ni ndoto yetu muda mwingi na leo hii tumeitimiza. Kwa kweli Mungu ni mkuu sana. Mheshimiwa Baba Padre, shukrani zetu za dhati zifikie timu ya Equipe Pastoral kwa huduma mbalimbali, hasa kwa kuhudumia taifa la Mwenyezi Mungu shambani mwake.
Mheshimiwa Baba Padre, kwa namna ya kipekee kabisa tunashukuru timu ya makatekista kwa kazi na juhudi zao za kujitolea kuhakikisha kwamba